Huku mwezi wa Ramadhani ukibisha hodi, viongozi wa dini ya Kiislamu mjini Eldoret wameiomba serikali kuondoa ushuru wa vyakula ili familia zisizojiweza zipate kisicho cha gharama ya juu.
Tumekusanyika hapa kuzungumzia suala muhimu la kiuchumi, na kwa kuwa tumekaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kila wakati Ramadhani inapokaribia huwa tunaikumbusha serikali namna gani wapunguze ushuru wa vitu muhimu ambazo zitakazotumika katika Ramadhani kama mchele, sukari, mafuta. Hizi ni vitu huwa zinatumika kwa wingi. Sasa Mheshimiwa Rais aliangalia suala hili ya kupunguza ushuru na aondoshe ushuru kabisa katika tende. Tende ni kitu ambacho inatumika sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, na wale waliobarikiwa kutaka kuagizia kutoka nje basi wawe wana nafasi ya kuagizia baada ya kwa kuwa ushuru umeondoshwa, ili waweze kuwasaidia wale ambao kwamba hawajafanikiwa.
Waumini wa dini ya Kiislamu wakiongozwa na Abubakar Bini wamesema hali ya ukame nchini inaathiri maeneo mengi na kwa kupunguza bei ya vyakula nchini kutawapa wananchi nafuu.
Ukame ni janga ambalo limekabili dunia, na kwa kukabili dunia janga hili hakuna njia ila ni kumuomba Mwenyezi Mungu, na tutajitolea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani tumlilie Mwenyezi Mungu, tutumie wakati mwingi wa maombi, tuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee janga hili. Sisi huwa tunasaidia familia zaidi ya familia 600 kila mwaka, na ndio maana tukatoa ipunguze ushuru ya vyakula muhimu kama mchele na sukari, ili wale wenye kutoa, wenye kununua wawe watapata kwa bei nafuu, kusaidia wale ambao hawajabahatikiwa kabisa, kwa sababu ni uzuri kumfuturisha yule ambaye kwamba amefunga na ili hali yeye mwenyewe ni maskini.
Viongozi wa dini wamemuomba Rais William Ruto kufanya mpango wa misaada wa vyakula misikitini itakayosaidia wasiojiweza wakati wa Ramadhani.
My request to His Excellency President William Samoei Ruto, there are two things which I am asking him to assist the Muslims in reducing the price of basic essentials, and secondly, also I am requesting him that he should bring as much donation as possible to the mosques in almost all over Kenya. So when our leaders and imams, when they go for iftar, I would like to request them to talk to His Excellency and the governor about the hardships of what we are facing as Muslims in Kenya at the moment.
Waislamu humu nchini wanajiandaa kujiunga na waumini wengine ulimwenguni kuadhimisha mfungo wa Ramadhani. Mariam Bashir, Runinga ya Ebru.